Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amewataka wasaidizi wa sheria kufanya kazi kwa uweledi kwa kusimamia misingi ya sheria iliyopo ili kuendeleza kuisaidia jamii kupata kazi zao mbalimbali. Mheshimiwa Hemedi ametoa wito huo akifungua jukwaa la pili la mwaka wa msaada wa kisheria lililofanyika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA kampasi ya Maruhubi Zanzibar. Amesema ni vyema kwa wasaidizi hao kufanya kazi kwa uweledi na kwa kuzingatia maadili ili kazi zao ziweze kuleta tija na kuendana na sheria zilizopo. Aidha, ameeleza kuwa serikali itaendelea kuwapatia mafunzo kadri hali itakavyoruhusu na kuwataka kushirikiana katika mikutano ya kikanda na kimataifa ili kujitangaza zaidi pamoja na kupata uzoefu.
Niwaombe sana ndugu zangu watoa msaada wa kisheria, kazi hii ni ya kujitolea sana, na kazi hii inaelekea sana kwa Mwenyezi Mungu. Kipato cha duniani ni kidogo sana kuliko kipato hicho ambacho tunakitegemea huko baadaye. Endeleeni kujitolea kuwasaidia wananchi wenzetu wanyonge. Mwisho wa siku faida hii itapatikana duniani hapa, lakini na kesho akhera. Endeleeni kuyakataza yale mabaya, maana saa nyingine unaweza kujua sheria lakini ikatumika vibaya. Kwa hiyo sisi tusiwe katika hao, sisi tuwe katika kusaidia yale ambayo ni mema na kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kutendewa haki, lakini pia tunaitendea haki serikali kwa mujibu wa sheria zilizowekwa.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman ameeleza kuwa wasaidizi wa huduma za sheria wanasaidia serikali katika kuisaidia jamii hasa suala la utatuzi wa migogoro.
Sasa na sisi tushukuru wanatusaidia. Serikali ya Denmark imekuwa na usaidizi mkubwa hapa Zanzibar katika masuala haya na bado wanaendelea kusaidia, lakini sidhani kama wataendelea kwa miaka mingi ijayo. Tujiandaeni ili na sisi tuwe na njia zetu pamoja na serikali yenyewe kufanya utaratibu maalum wa kuweza kuweka vifungu maalum. Nashukuru sana fedha tunapata lakini kwa shughuli za administration, lakini sasa tuweke mfungu maalum hasa la kuendeleza au maafisa wa msaada wa sheria. Mheshimiwa, watu maafisa wetu hawa wa msaada wa sheria wana mchango mkubwa sana, wamesaidia sana. Hivi sasa hatupokee malalamiko mengi kutoka wilayani na mkoani kwa sababu tayari wako katika kila jimbo hawa. Na nimshukuru mkurugenzi wa idara hii, anafanya jitihada kubwa katika kuwaelimisha na kuwapa fursa mbalimbali.
Naye afisa mkuu wa LSF Bilulu Ngana Kilala amesema Tanzania ni nchi inayopigiwa mfano kwa kanda ya Afrika juu ya uwepo wa wasaidizi wa huduma za kisheria. Hatua hiyo inatokana na mashirikiano yaliyopo baina ya shirika hilo na serikali zote mbili.
Na mapinduzi haya yameifanya Tanzania kuwa moja ya nchi mifano bora ya kanda ya Afrika mifano inayotolewa na kuzungumzwa ndani na nje ya nchi. Kwa namna ya kipekee kabisa, mafanikio haya yamechagizwa na ushirikiano mkubwa uliopo kati ya LSF na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.